Majukumu ya Mheshimiwa Rais kuyatawanya katika wizara mbalimbali ni mengi, lakini ameshukuru kwamba hatua kubwa ya utekelezaji wa mradi wa maji umefanywa. Maeneo ambayo maji bombani yalikuwa ni historia ya sasa hivi yanatoka. Kwa hiyo mimi nimekupenda, umenipa nguvu, niongeze kukimbia na nitarudi Malungu kwa vile vijiji ambavyo havijapata, tuje tuhakikishe maji yanafika. Kwa sababu nguvu nimepewa, mtu anashukuru kwanza, japo bado hatujakamilisha pote, na safari ni hatua, ndugu zangu, si ndio jamani? Tumeona namna Mheshimiwa Rais amedhamiria kuondosha kabisa tabia ya wakina mama na watoto wa kike kubebelea ndoo kichwani za maji, tena umbali mrefu, na wakati mwingine maji yasiyo salama. Lakini Mheshimiwa Rais ameruhusu miradi hii itekelezwe kwa kutoa fedha. Sisi kama Wizara ya Maji tuna waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, akishakabidhiwa fedha, yeye ni mzee wa kushirikisha wasaidizi wake wote. Kwa hiyo mimi naibu waziri, lakini hapa Mheshimiwa Mwenyekiti nimempenda tena, nasema Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mbunge mama yangu Stella Manyanya wameweza kutambua kazi nzuri inayofanywa na sekta iliyoko ndani ya Wizara ya Maji, RUWASA. RUWASA makao yake makuu yako Dodoma. Lazima pembezoni mwa miji wapate huduma sawa na katikati ya miji. Kama kule katikati ya mji pale Nyasa mjini pale Mbamba Bay, wanakunywa maji safi na salama, wanaoga maji kwenye mabomba ya mvua, na sisi Malungu iwe hivyo hivyo. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji ambavyo hizi fedha tunasema bilioni 1 milioni 200 Malungu, jamani padogo. Yaani vijiji viwili bilioni 1 milioni 200. Jamani nauliza tena, padogo? Haya mapenzi ya Dr. Samia, lazima tutunze vyanzo vya maji ili hizi fedha, ninasema kuna tenki kubwa la kisasa linaletwa, lakini kuna tenki tutakwenda kuliona pale limeshajengwa. Namna ambavyo fedha zinatumika zinabidi ziwe zina tija. Tija yake ni matumizi ya muda mrefu. Tutumie hii miradi kwa muda mrefu. Mradi utatumika kwa muda mrefu kama tunatunza vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji tunaendelea kusisitizana, ni jukumu letu sote. Kutunza chanzo cha maji ni mimi na wewe, sawa jamani? Na tutahakikisha pale chanzo cha maji kinapotokea, kile kijiji cha kwanza kupitiwa na bomba la mradi wanakuwa wanufaika wa kwanza. Kwa nini? Tunawategemea katika ulinzi wa hicho chanzo cha maji. Hatutawaletea polisi wala mgambo walinde pale kwenye chanzo cha maji, ila ninyi wenyewe mlindane. Ukimwona mwenzio analima kabustani ili amwagilie achote maji kiurahisi, mkatazane na mkatazane hasa, kwa sababu atatuletea janga kubwa, yale maji yatapotea. Wale wanaoleta mifugo kunywa moja kwa moja kwenye vyanzo vyetu vya maji marufuku, tukatazane. Kwa sababu gani? Zile kwato zinapopita mara nyingi pale na wale wanyama wanapokunywa yale maji, maji yanapungua kina, maji yanapotea.